إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yake, rehma zake na baraka zake. Yeye ndio aliyomuumba mwanadamu kama alivyosema katika Qur'ani al-Karim, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Allah amemuumba mwanadamu kutokana na mchupu wa maji yanayochupa katika prostate gland kwa ujazo wa milzi 167.5. Allah fatabarakallah anayasafirisha maji haya mpaka katika makende ya baba, sehemu ambayo usafirisha wastani wa mbegu milioni kadhaa kwenda fi qararin maqin, katika miqat, sehemu ambayo upokelewa mbegu ya baba na kijiai cha mama. Allah fatabarakallah ujalia wiki 3 mpaka 6 ukawa ni muungano wa mbegu mbili. Allah fatabarakallah ujalia wiki 3 mpaka 6 ikawa ni pande la damu lililohifadhika. Allah fatabarakallah ujalia wiki 3 mpaka 6 na likawa ni pande la nyama lililohifadhika. Allah fatabarakallah akalivisha mifupa na kulipulizia roho, ukawa ni kiumbe uliokamilika ndani ya mfuko wa uzazi katika viza vitatu. Allah akajalia vitamin A, B1, B12, B6, D3. Akakulisha Allah, akakuvisha Allah, akakunywesha Allah katika masiku yasiyopungua miezi 9. Allah fatabarakallah akazifungua njia za uzazi, ukatoka katika sayari ya dunia mnyonge, dhalili, maskini, hauna hata chochote, lakini umeingia katika sayari ya dunia kwa malengo. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu hakuwaumba majini na wala Allah hakuwaumba binadamu kwa ajili ya kumwabudia Allah. Unaingia katika sayari ya dunia hauna chakula. Allah fatabarakallah anazifungua adrenal gland, zinaanza kutililisha maziwa, na we unapata chakula cha mama chenye vitamin A, B1, B12, B6, D3. Allah akakupa kinywaji chenye faida katika masiku ya makuzi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma. Qur'ani imetufundisha, lakini Mwenyezi Mungu ametuletea daktari bingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dr. Rida Said, yeye ni mkolea, amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 18, akatoa makala kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madaktari 4,200,150 duniani. Daktari namba 1 ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Research inaonyesha masaa 24 ya maisha ya mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa elimu hii ya maisha ya masaa 24 ya mwanadamu, namna gani utakula. Usile wewe kwanza, umtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairar raziqun. Bismillahi wa ala barakatillah. Mwenyezi Mungu amekupa riziki ya chakula. Wangapi leo wanajaribu kupitisha chakula, koromeo lina kansa, chakula kipiti. Unamshukuru Allah na kumuomba Allah kheri ya chakula kile, kisha unakula chakula. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekula bila ya kumuomba Allah bismillah, basi mshirika mwenza shetani. Yako maradhi leo tutayachambua mbele ya safari katika program zetu, maradhi yanayopatikana kwa kula mtu bila ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Lakini bado haukuachwa uende unavyotaka. Chooni uingiaje? Taratibu za choo tu Mtume katufundisha ziko zaidi ya 5. Kwanza, simama mlangoni, 1. Pili, soma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith minash shaitani rajim. Ingia kwa mguu wa kushoto, 3. Kisha chutama, 4. 5, tumia maji, 6, toka kwa dua. Hizi ni taratibu za mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana taratibu hizi zimewekwa kuchukua tahadhari ya madhara na madhila makubwa ambayo leo yamepatikana katika public toilet. Wangapi leo wameathirika na magonjwa ya DSTD, kaswende, kabambaru, kisonono, gonoria. Gonoria ni katika maradhi maambukizi, katika madaktari wanafanya research katika magonjwa yaliyoongezeka sana leo. Gonoria, mtu anaingia chooni wima, anakojoa wima. Sehemu nyingi wanatumia majagi na vikombe, mkojo ule unatiririka ndani ya lile jagi, Huyu mtu ni mwathirika wa gonoria, anao wale gonococcus. Hawa gonococcus wana uwezo ndani ya maji wa kustruggle takriban masaa 72, sawa na siku 3. Haya, wewe umeingia, umekuta kuna maji, umeyatumia maji haya tayari, na wewe unakuwa mwathirika wa gonoria. Ukiibeba ile maradhi yale ukayapeleka nyumbani, umemwathiri mkeo kwa maambukizi ambayo hakuyapata kwa njia ya kujamiana, hakuyapata katika njia ya uzinifu, bali umeyapata katika njia ya kutumia chombo ambacho aliyotoka si mwadilifu aliyofuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunajaribu kuangalia namna gani unapomwambukiza mwenzi wako, mwanamke wako nyumbani, shetani akiingia yule mal'un, Allah anamuelezea baada a'udhu billahi samiul alim, watabau ma tatilu shayatin ala mulki Suleiman al-akhir al-aya yufarrikuna baina al-mar'i wazawji. Ndoa hii itakuwa haina amani, ndoa hii itakuwa haina salama. Mama kila wakati atapaza sauti ya kwamba mke wangu ni mzinifu, mme wangu kaniambukiza maradhi ya zinaa. Na baba atapaza sauti, mke wangu si mwadilifu, kaniambukiza maradhi ya kujamiana. Kumbe maradhi haya nyote wawili bila ya kujua yamepatikana katika vyoo. Sehemu kubwa sana ya vyoo ni sehemu yenye madhara makubwa sana. Tukitaka kuangalia Readerside, kwa nini amemtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madaktari mabingwa duniani 4,200,150? Daktari namba 1 duniani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajaribu kuiangalia sekta ya vyoo namna gani kwa kufuata mafundisho ya Mtume tutaiepusha jamii kubwa na maradhi na madhila ambayo leo yanapatikana katika vyoo. Wazungu wamefanya research. Baada ya kufanya research ya kina kugundua Ulaya wazungu wanakufa sana kwa kansa ya chungu cha haja kubwa, saratani ya chungu cha haja kubwa. Research imeonyesha inasababishwa na mambo mawili. Sehemu ya kwanza ambayo imeonyesha ni kwenda chooni bila ya kutumia maji. Mzungu anaita yeye ni muungwana, anaingia chooni mzungu, na pale mzungu anapoingia chooni basi tayari anapojisaidia haja kubwa anatumia toilet paper, karatasi. Anapojifuta kinyesi kinabakia kwenye chungu cha haja kubwa bila ya kuisha. Anapovaa nguo misuti ile, joto likiwa limepanda, sehemu ya haja kubwa inapata joto. Akiingiza mkono kujikuna, sehemu ya kucha amefuga zinaingiza kinyesi. Akitaka kula anakula kwa mkono wa kushoto, anakula kinyesi. Research imeonyesha kwa sababu ya kutotumia maji, kutumia toilet public, karatasi kwa wingi, imekuwa ni sehemu ya kuleta maambukizi ya saratani ya chungu cha haja kubwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu kutumia maji pale tunapoingia katika vyoo, na ikawa ni sehemu kubwa ya kutopata maambukizi haya ya saratani ya chungu cha haja kubwa. Baada ya kuligundua haya, jumuiya ya nchi za Ulaya wakatangaza siku moja ya kunawa mikono duniani, siku ya kwenda chooni kwa maji, wakaukiuka utaratibu wa kutumia makaratasi. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne ya 7 watu wanaziita karne za giza, ni karne za utukufu, ni karne za elimu kubwa aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani tunaweza tukamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sekta ya afya? Sehemu ya kwanza ni kwenda chooni bila ya maji. Sehemu ya pili, liwatwi, kuingiliana kinyume na maumbile. Sehemu hii imekuwa ina madhara makubwa sana. Wallahi, watu wengi leo wanatangaza ndoa za jinsia moja. Jai mkoa wa Mwanza na mikoa mingine tulipata ziara ya kwenda katika mkoa, kambi ya matibabu katika mkoa wa Kagera, tukiwa na madaktari mabingwa. Mmoja katika madaktari mabingwa alisema, pazeni sana sauti zenu kuhakikisha jamii inatuelewa, kuhakikisha wanapinga ndoa ya jinsia moja. Tumejaribu kufanya research ya kina, wallahi thumma wallahi, wasenge wote ambao wanaingiliwa katika tupo zao za nyuma, hakuna aliyokufa salama hata mmoja. Hao wasenge wote wamekufa na magonjwa ya figo, bandama, ini, na wote wamekufa vifo vibaya. Hakuna mwanaume hata mmoja aliyokuwa akifanya njia ya kulawitiwa alafu akabakia kuwa salama hatima yake ya kuondoka, bali hufa figo zimefeli, Ufa ini hepatitis, ini limefeli, ufa bandama limevimba. Hawa wote watu ambao wamekuwa wana tabia ya kuingiliwa kinyume na maumbile wamepata madhila na madhara makubwa, wakawa ni sehemu kubwa leo ya hawa kuwa wanakufa madhalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama kwa mafundisho ya Qur'ani, Qur'ani haiwatambui hawa, Qur'ani haitambui ndoa ya jinsia moja. Hawa ni madaktari wanasema pazeni sauti kama jumba yenu, kuhakikisha mnapaza sauti watoto wetu wasiingie katika njia chafu yenye madhila na madhara ambayo leo imeua figo, imeua bandama, imeua ini na imesababisha madhila na hatima yote ya hao wasenge wenye kulawitiwa wamekuwa ni wenye kufa vifo vibaya. Turejee kwenye Uislamu. Uislamu ni dini pekee iliyopinga ndoa ya jinsia moja. Kwanza kimaumbile haikubariki. Tumerejea katika aya ndani ya Qur'ani al-Karim. Allah fatabarakallah anasema majimaji ya uzazi yanachupa katika prostate gland kwa ujazi wa milzi 167.5, yanasafirishwa katika makende ya baba, yanazichukua mbegu zinazoingia kwa mama. Mbegu huwa zinagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya vitamins, sehemu ya pili ni sehemu ya mbegu, na sehemu ya tatu ni sehemu ya uteute wa majimaji ya balgham. Zinapoingia katika viunga vya mama vya uzazi, sehemu hii mbili, sehemu ya vitamins na sehemu ya mbegu, hazina madhara katika mfumo wa mama uzazi. Uteute wa majimaji ya balgham unarudi unakaa katika mashavu ya kulia na kushoto ya mama. Mama atakapoingia katika masiku ya ada ya mwezi, kitaalamu huwa anapata joto kali, clots za majimaji na uchafu wote ule uliokuwa ukiingia katika njia ya kujamiiana tayari unaanza kutoka. Ndipo mama anaposafishika kimaumbile na kuwa hana madhara katika kiwiliwili. Na ndiyo Qur'ani ikasema, wayasalunaka anil makhidh qul huwa adha. Ya Rasulallah, wanakuuliza mtume wa Allah kuhusiana na wanawake hawa wanapokuwa wameingia katika masiku ya hedhi. Ya Rasulallah, tengamaneni nao mpaka watakapotoharika. Je, tunauliza huyo mwanaume anayeingiliwa, huyo msenge anayoingiliwa na huyo basha, ni namna gani majimaji yanayochupa yakaingia katika njia ya haja kubwa? Haya yanakuwa na madhara. Huyu hapati hedhi. Allah hana hedhi ya kutolea katika tupu ya nyuma, hedhi aliyoiumba Allah kutokana na maumbile ya baba na mama. Hedhi inayopatikana ni ile inayotoka katika njia ya haja ndogo, na ndiyo maana wasenge wote wenye tabia ya kulawitiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwa mafundisho ya Qur'ani al-Karim, wauawe hawa katika jamii, hawakubariki kwa mafundisho ya Islam. Laita ni kama ingelikuwa mulku sheria za Kiislam, wakakamatwa hawa wasenge na hawa mabasha, hukumu yao ni kuuawa, kwa sababu wanaleta madhara makubwa katika jamii. Tuchukue tahadhari, tuwahendo watoto wetu, tuwafikishie kilma cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumepata utukufu wa kuletewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na mafundisho sahihi. Dr. Rida Said anasema katika madaktari mabingwa duniani 400,250,000 duniani, daktari namba moja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha maisha ya masaa 24 ya mwanadamu kitanda. Tunaweza Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha taratibu za kitanda. Unaweza wewe ukakiona kitanda ni cha kawaida, lakini kitanda kina mafundisho sehemu tano. Sehemu ya kwanza kitanda, chukua udhu, side A. Namba mbili, usipande kitandani mpaka umekung'uta kitanda chako. Huwa al-awwal huwa al-akhir wa huwa bikulli shay'in alim. Hauwezi dua yoyote, bismillahir rahmanir rahim mara tatu, kung'uta kitanda chako. Kisha namba mbili. Namba tatu, panda. Namba nne, soma zile mawaidha 10, kisha puliza, pangusa, mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utakapolala, kama utakuwa kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utakuwa ni mwenye kulala masaa 7, jitahidi utakavyoweza, masaa 6 au 5.5, lalia ubavu wako wa kulia. Saa 1 ndiyo ulalie ubavu wa kushoto. Kwa nini? Allah fatabarakallah ameuweka moyo katika sehemu ya kushoto.
Moyo unapolalia masaa mengi katika sehemu ya kushoto unatengeneza thrombosis, mgando wa mafuta katika chembe ya kushoto. Moyo unaposukuma damu, milzi za ujazo zinazoingia katika bode zinakuwa chini, unapata tatizo la left ventricle infarction pump power. Chembe ya kushoto kutengenezeka kwa thrombosis, inashindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode, inasababisha kuactivate oxygen kwa namba katika main gland 144 katika mifumo 12 ya mwili wa mwanadamu kuna kuwa chini, na imepelekea watu wengi wenye mazoea ya kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto, asilimia kubwa research inaonyesha wamepata magonjwa ya HBP, high blood pressure. Dalili zake mwili kuchoka, mwili kupoteza nguvu, joto kali, kupata ganzi ya miguu na mikono, mtu kifua kuwa kinajaa, utazani umebeba mzigo mzito, ukitembea kupandisha mlima, tayari madhila, madhara ya magonjwa ya moyo yameongezeka. Na hii yote ni kwa sababu tumemuacha daktari bingwa duniani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumfanyia research na kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya mafundisho yake. Amepewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, zawadi aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kimaumbile kuelezea afya kitaalamu. Hapakuachwa katika Uislamu namna gani utakula, namna gani utatembea, namna gani utalala, namna gani utafanya biashara, namna gani miamala yako. Uislamu haukuacha kuongelea ndoa. Uislamu umeongelea ndoa, lakini si ndoa hizi za wasenge na machoga ambayo hukumu yake ilikuwa ni kuuawa, wenye madhara makubwa. Hawa ndio madaktari mabingwa wanasema kwamba wale wasenge wote wanabandama figo, maini. Namna gani leo wazungu watuletee taratibu za kimaumbile za kuingiliana, eti we mwanaume mwanaume, halafu unainama, halafu mwanaume mwenzio anakuingilia kimaumbile. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Turejee kwa Allah, turejee kwa Allah. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakshuru yawma alqiyama ama. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutayaacha mafundisho ya mtukufu wa daraja, kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad katika maisha ya masaa 24, tutaiangamiza, tutaangamiza umma, tutajiangamiza jamii zetu. Lazima tukae na watoto wetu, tuseme na watoto wetu. Sekta ya afya kwa mafundisho ya Uislamu inataka tutoe elimu ya namna gani tunaweza tukaihendo familia, tukae na watoto wetu, tuambie athari na madhara katika watu ambao wamekuwa wana tabia za kulawitiwa, kuingiliwa kinyume na maumbile, madhara wanayoyapata na namna gani uharamu. Uislamu unasema nini na watu wanaolawitiwa? Hukumu yao kwa mafundisho ya Uislamu ni kuuawa. Wala alhamdu kwamba tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni kioo cha jamii. Nimejifunza mambo mengi katika maisha yangu, katika ziara yangu ya kuelekea katika nchi ya Jordan. Jordan, nilivyoanza safari kuelekea katika nchi ya Jordan. Jordan ni nchi ya pekee, ina mambo mengi. Jordan amezikwa Bilal ibn Rabah, muadhini wa Mtume. Tulienda katika pango la Ashabul Kahf, vijana ambao walimkimbia mtawala dhalim. Allah fatabarakallah akawaokoa, akawalaza miaka 310. Lakini tulipata fursa ya kutembelea Jordan ya kati, tukaenda kumtembelea Zaid ibn Harith wa kwanza, Jafar ibn Abu Talib wa kwanza, huyu ni nduguye Mtume. Zaid ibn Haris aliolelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha ni moja wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu Abdullah ibn Rawaha ana historia kubwa sana. Wala alhamdu kwamba kipindi kijacho nitaiongelea ziara ya Jordan, Israel, Palestine, Baitul Muqaddas, alafu nitaongelea tiba aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye muujiza mkubwa aliyokuwa akitoka katika mbingu ya saba. Ni namna gani tunaweza tukaitolea elimu tiba hii ya hijama kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa tumeupush na kuusukuma umma katika afya, na ina faida kubwa. Sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume, atakayefanya mara tatu kwa mwaka tiba hii hana shida ya kumwona daktari, Mwenyezi Mungu atamwepusha na magonjwa yote makubwa ya hatari. Kazembe Traditional Medicine Clinic ni kituo tiba ambacho muda mwingi tumekuwa tukiendesha program kubwa ya visomo vya ruqya. Tumekuwa tukiendesha huduma ya matibabu kwa watu wenye vidonda vya tumbo, kwa watu wenye magonjwa ya moyo, high blood pressure, kwa watu wenye matatizo ya kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, pressure ya macho, matatizo ya bandama, Matatizo ya figo, neuralgia, ususuavu wa mishipa ya fahamu, kupata gout, kupata rheumatism, maumivu ya kiuno, mgongo na kichwa ya muda mrefu, magonjwa ya ngozi na michafuko ya damu. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana Mwanza, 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 maeneo ya Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa na nyuma ya msikiti wa Takwa, kituo tiba cha ambacho kimekuwa kinafanya vizuri. Alhaji Dr. Kazembe ndiyo msimamizi, kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Jina maarufu Alhaji Mohammedi Kazembe Sakhera Hamisi Mwata bin Borgo. Achana na wale waongo waongo, achana na wajinga wajinga, watu wanajiita Dr. Kazembe, nyota, sijui utajiri, mapenzi. Waongo. Hakuna nyota, hakuna utajiri, hakuna mapenzi katika Uislamu. Tiba ni tiba za kisheria. Ukimwona mtu anatangaza nyota, ukimwona mtu anatangaza mapenzi, ukimwona mtu anatangaza kumvuta mpenzi, huyo ni mshirikina shekhe, achana naye, hata kama atakuwa ni shekhe, shekhe ubwabwa. Turudi kwa Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.